Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Umesema mnamkumbuka marehemu Hans Poppe. Unadhani labda kwa hizi kauli, kwa sababu kila mwana Simba atakayezungumza naye anasema anamkumbuka marehemu Hans Poppe, anamkumbuka marehemu Hans Poppe. Kwa mantiki hiyo ina maana uongozi uliopo labda unapwaya, unapungua, kuna baadhi ya mambo yafanyi kama alivyokuwa anafanya Hans Poppe.
Hans Poppe kwanza alikuwa haogopi wachezaji kabisa ng'ombe, na wachezaji anapokuletewa mwenyewe anafuatilizia. Umeona, Hans Poppe akimwona mchezaji kwenye mechi kubwa la mbele, wachezaji watatu wane wamecheza chini ya kiwango, Hans Poppe anamwambia wewe, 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 huu sio mpira wako, umecheza chini ya kiwango.
Pengine labda ukiwaambia labda wachezaji kwa sasa hivi, kwa era ambayo tuliopo au zama tulizopo, pengine labda hauhisi utakuwa na labda unaingilia professional ya mwalimu, pengine labda mwalimu alitakiwa kusema maneno hayo
Mimi siwezi kumwongelea Profesa ni mwalimu na benchi lake la ufundi, lakini umeona bwana, jukumu lote analibeba ni yeye kocha na viongozi. Umeona bwana, kama vile ametuletea Manzuki, sisi wametuletea Manzuki show pale wakati wa uchaguzi.
wakati wa uchaguzi. Bwana
Manzuki sisi sio mchezaji wetu.
wasema, lakini siku yenyewe wana Simba mlishangilia mkasema aliyemleta Manzoki, aliyeleta basi huyo huyo ndo anapita.
Umeona bwana, sawa. Umeona bwana, sasa yule Manzuki mimi nataka kuuliza, yule Manzuki wamemleta pale kwa mwana bwana kuonesha wanachama wakati sisi timu yetu kule mbele haina line mfungaji
Lakini si mwanachama wa Simba wa kimataifa walisema.
ana kadi, watuoneshe kadi yake.
Tuliambiwa hivyo.
Hapana, umeona ile kutotea wamemleta uwanjani pale, sisi tunafanya kama kushangilia, kumshangilia, tunajua hao ndio mchezaji wetu mzuri kaja. Sasa kuja pale hapo unasikia mchezaji yuko chini na wala harudi tena. Mimi ninapokuambia harudi tena, yule mchezaji ashauzwa. Umeona bwana, wasitudanganye bwana. Umeona bwana, mimi nasema ukweli. Umeona bwana, mimi baada ya Mayele nimezungumza. Umeona, baadhi ya wanachama wangu wa Simba na wapenzi walikasirika, na sasa hivi wamekubali, mpaka mwao mwenyewe kakubali, yuko tayari kuvunja sanduku kama atakubali Yanga kukubali, wako tayari kumchukua Mayele. Umeona, na mimi nasema ukweli, Yanga mwaka huu wazuri. Umeona, na hata katika mashindano ya kimataifa Yanga wamefanya vizuri. Kwa nini tuwaponde?
Unadhani waliwazidi wapi hasa kwenye masuala ya usajili wao?
Wao wametuzidi kwenye usajili. Umeona bwana, usajili waliofanya mwaka huu Yanga ndio wachezaji wazuri waliofanya. Wana wachezaji wengine wazuri wanakaa nje mechi. Umeona, unajua kwamba wanabadilisha. Umeona bwana. Sasa leo utasemaje kwamba Yanga si wazuri? Yanga wazuri.
Kwa hiyo msimu huu unawapa upato mkubwa sana wa kufanya vizuri kimataifa.
Sawa, mimi na support. Umeona, siwezi kuwaponda. Siwezi kuwaponda kabisa. Angalau wao wanatuponda. Na kuna msemaji wao anazungumza vizuri. Lakini yule aliyefungiwa yule ndo anasema vibaya sana juu ya Simba. Lakini sisi, mimi ni mtu mzima, namwachia, mwache azungumze.
Lakini alikuwa wa kwenu yule.
Hata kama alikuwa kwetu. Umeona bwana? Kwani sasa wewe ukisema Simba ndio umesema nini? Ukisema Simba wewe, Simba inacheza nchi gani? Si Tanzania. Na yeye nani? Si Mtanzania. Lakini yeye huwa anafurahi, anakebei, anatufanyia makebei sana. Lakini sisi hatujali kebei yake. Sisi tunachokiomba timu yetu ifanye vizuri Simba, na Yanga naombea Mungu nao afanye vizuri. Muchacho baba lao, Simba baba lao. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga kwenye mashindano ya kombe la ya nje ya Afrika.
Wanakwambia wao kila mmoja abebe mzigo wake,
Sawa, mimi si nikwambia siku zile.
hawataki dua njema kutoka kwenu.
Sawa, wawache. Mwana bwana, mimi kama Mtanzania mimi nitaombea kheri. Mwana, mimi naombea kheri. Washinde.
Umesema mnamkumbuka marehemu Hans Poppe. Unadhani labda kwa hizi kauli, kwa sababu kila mwana Simba atakayezungumza naye anasema anamkumbuka marehemu Hans Poppe, anamkumbuka marehemu Hans Poppe. Kwa mantiki hiyo ina maana uongozi uliopo labda unapwaya, unapungua, kuna baadhi ya mambo yafanyi kama alivyokuwa anafanya Hans Poppe.
Hans Poppe kwanza alikuwa haogopi wachezaji kabisa ng'ombe, na wachezaji anapokuletewa mwenyewe anafuatilizia. Umeona, Hans Poppe akimwona mchezaji kwenye mechi kubwa la mbele, wachezaji watatu wane wamecheza chini ya kiwango, Hans Poppe anamwambia wewe, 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 huu sio mpira wako, umecheza chini ya kiwango.
Pengine labda ukiwaambia labda wachezaji kwa sasa hivi, kwa era ambayo tuliopo au zama tulizopo, pengine labda hauhisi utakuwa na labda unaingilia professional ya mwalimu, pengine labda mwalimu alitakiwa kusema maneno hayo.
Mimi siwezi kumwongelea Profesa ni mwalimu na benchi lake la ufundi, lakini umeona bwana, jukumu lote analibeba ni yeye kocha na viongozi.
Umeona bwana? Kama vile mtuletea Manzuki, sisi wametuletea Manzuki show pale.
Wakati wa uchaguzi.
Wakati wa uchaguzi Manzuki sisi sio mchezaji wetu.
Bwana.
Umeona bwana?
Wasema lakini siku yenyewe wana Simba mlishangilia mkasema aliyemleta Manzoki, aliyeleta basi huyo huyo ndo anapita.
Sawa, umeona bwana. Sasa yule Manzuki mimi nataka kuuliza, yule Manzuki wamemleta pale kwa mwana bwana kuonesha wanachama wakati sisi timu yetu kule mbele haina forward line, mfungaji
Lakini si mwanachama wa Simba wa kimataifa walisema.
ana kadi, watuoneshe kadi yake.
Tuliambiwa hivyo.
Hapana, umeona ile kutotea wamemleta uwanjani pale, sisi tunafanya kama kushangilia, kumshangilia, tunajua ndio mchezaji wetu mzuri kaja. Sasa kuja pale hapo unasikia mchezaji yuko chini na wala harudi tena. Mimi ninapokuambia harudi tena. Yule mchezaji ashauzwa.
Ndio
Umeona bwana? Wasitudanganye bwana. Umeona bwana? Mimi nasema ukweli. Umeona bwana? Mimi baada ya Mayele nimezungumza. Umeona baadhi ya wanachama wangu wa Simba na wapenzi walikasirika. Na sasa hivi wamekubali. Mpaka mwao mwenyewe kakubali. Yuko tayari kuvunja sanduku kama atakubali Yanga kukubali, wako tayari kumchukua Mayele. Umeona? Na mimi nasema ukweli, Yanga mwaka huu wazuri. Umeona? Na hata katika mashindano ya kimataifa Yanga wamefanya vizuri. Kwa nini tuwaponde?
Unadhani waliwazidi wapi hasa kwenye masuala ya usajili wao?
Wao wametuzidi kwenye usajili. Umeona bwana, usajili waliofanya mwaka huu Yanga ndio wachezaji wazuri waliofanya. Wana wachezaji wengine wazuri wanakaa nje mechi. Umeona, unajua kwamba wanabadilisha. Umeona bwana. Sasa leo utasemaje kwamba Yanga si wazuri? Yanga wazuri.
Kwa hiyo msimu huu unawapa upato mkubwa sana wa kufanya vizuri kimataifa.
Sawa, mimi na support. Umeona, siwezi kuwaponda. Siwezi kuwaponda kabisa. Angalau wao wanatuponda. Na kuna msemaji wao anazungumza vizuri. Lakini yule aliyefungiwa yule ndo anasema vibaya sana juu ya Simba.
Bwana.
Lakini sisi, mimi ni mtu mzima, namwachia, mwache azungumze.
Lakini alikuwa wa kwenu yule.
Hata kama alikuwa kwetu. Umeona? Kwani sasa wewe ukisema Simba ndio umesema nini? Ukisema Simba wewe, Simba inacheza nchi gani? Si Tanzania. Na yeye nani? Si Mtanzania. Lakini yeye huwa anafurahi, anakebei, anatufanyia makebei sana. Lakini sisi hatujali kebei yake. Sisi tunachokiomba timu yetu ifanye vizuri Simba, na Yanga naombea Mungu nao afanye vizuri. Muchacho baba lao, Simba baba lao. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga kwenye mashindano ya kombe la ya nje ya Afrika.
Wanakwambia wao kila mmoja abebe mzigo wake,
Sawa, mimi si nikwambia siku zile.
hawataki dua njema kutoka kwenu.
Sawa, wawache. Mwana bwana, mimi kama Mtanzania mimi nitaombea kheri. Mwana, mimi naombea kheri. Washinde. Mwana bwana, mimi nasema ukweli. Mwana bwana, mimi baada ya Mayele nimezungumza. Mwana, baadhi ya wanachama wangu wa Simba na wapenzi walikasirika. Na sasa hivi wamekubali. Mpaka mwao mwenyewe kakubali. Yuko tayari kuvunja sanduku kama atakubali.